Mratibu wa maonyesho hayo ya Karibu Kili Fair Dominic Shaw na mratibu wa mauzo wa kampuni ya Bonite Joseph Simplis wamezungumzia maonyesho hayo ambayo wamesema pia yatashirikisha michezo mbalimbali itakayoongozwa na mwanariadha nyota wa mbio ndefu za kimataifa Felix Simbu.
Ongezeko la watalii wanaokuja Tanzania, Karibu Kili Fair ama Kili Fair inachangia mchango mkubwa sana katika ongezeko la watalii. Lakini kubwa zaidi, tunawakutanisha watu kutoka nchi mbalimbali, aidha kwa biashara ama kwa furaha. Kwa hiyo platform ya Karibu Kili Fair ama jukwaa hili linaleta faida kubwa sana kwa Watanzania na watu walioko nchi mbalimbali. Karibu Kili Fair ni onyesho kubwa ambalo lina kwa kiuchumi, lina boost uchumi sana wa Arusha, kuanzia mama ntilie, mahoteli, waonyeshaji ambao wako uwanjani. Kwa hiyo mimi kama Mtanzania ama mwenzenu natia rai kwa wana Arusha, wana Tanzania kujiandaa kwa sababu onyesho hili lina faida sana. Kama unauza chakula jiandae, kama ni mahoteli, jinsi ninavyoongea sasa hivi tumeshajaza Karibu Kili Fair imejaa kabisa, na tuna watu ambao kwenye waiting list wanangoja kujiregister. Kwa hiyo unaweza kuona ni namna gani Watanzania wanakimbilia kwenye jukwaa la Karibu Kili Fair kwa sababu ya faida zake. Tunataka kuja na sport tourism kwa mara ya kwanza ambayo tunaiboost kwenye platform ya Karibu Kili Fair, na Simbu atatia chachu kwa sababu hii kupanda mlima Kilimanjaro ni sehemu ya sport tourism, na tunataka Simbu ailaunch ama aifanye kama mgeni rasmi ambaye atailaunch ile contest ama ile shindano la kupanda mlima Kilimanjaro, na vile vile kuwaeleza Tanzania kila mmoja anaweza akawa kwenye sport tourism. Unapotoka nyumbani kwako kwenda kwenye marathon yote duniani, wewe ni mtalii na unaitangaza Tanzania. Kwa hiyo Simbu ni mmoja wetu ambaye anaitangaza Tanzania kwa kupitia kukimbia. Tuna wale ambao tunaita visitor au watembeaji wasiopungua 15,000 ambao watakuja getini, tutawakatia tiketi na wataingia. Kwa hiyo kwa siku hizi nne tunatarajia hao watu wote. Lakini cha msingi kabisa, ile siku ya kwanza ambayo ni tarehe 4 itakuwa sio siku ya public, itakuwa ni siku ya waonyeshaji kule ndani pamoja na media.
Mimi naitwa Joseph Simplis, mratibu wa mauzo wa kampuni ya Bonite Bottlers Limited. Tuko hapa leo katika uzinduzi wa Karibu Kili Fair, ikiwa ni media launch. Sisi kama kampuni ya Bonite Bottlers tunaona ni fahari kwa kupata nafasi hii kuwakilisha kampuni katika utoaji wa huduma ya kuhakikisha kwamba wageni wanaotoka sehemu mbalimbali hapa Tanzania na nje ya Tanzania, ambao ni mataifa mengi sana ambayo yanashiriki katika Karibu Kili Fair, wanapata huduma ya vinywaji kutoka kampuni yetu ya Bonite Bottlers Limited. Kampuni yetu katika tukio hili kubwa kubwa sana ambalo linafanyika Arusha itakuwa inatoa huduma ya maji asilia ya Kilimanjaro. Pia itakuwa inatoa vinywaji vyote jamii ya Coca-Cola. Hii sio mara yetu ya kwanza kushiriki, sisi tumekuwa tunashiriki tangu tukio hili lianzishwe, na muda wote tumekuwa tunatoa huduma na kuhakikisha kwamba watu wote wameridhika kwa huduma ya kutoka kampuni yetu ya Bonite Bottlers Limited. Tukio hili linakuwa na nguvu zaidi kwa sababu unajua Arusha wakati huu iko busy, inajiandaa pia kwa AFCON. Kwa hiyo kuko vibe, na sisi tunakuwa sehemu ya kufanya vibe hilo liwe na nguvu. Kwa hivyo tunasema watu wote karibuni, karibuni. Kampuni ya Bonite Bottlers Limited iko tayari kuwahudumia kwa vinywaji pendwa vya Coca-Cola na maji asilia ya Kilimanjaro.
Umuhimu na faida za maonyesho hayo pia umezungumziwa na baadhi ya wadau ambao wamewataka Watanzania haswa wajasiriamali wadogo kujitokeza kutumia fursa hiyo.
Naitwa Robert Sanyagi na ni kiongozi wa kanda ya Kaskazini. So sisi Yas na Mixx tunafurahi kushiriki kwenye maonyesho haya ya Kili Karibu Fair, na basically kwa mwaka huu tumejiandaa kuwa washiriki wakubwa kwenye upande wa network connectivity, tukizingatia katika mwaka huu Tumeboresha zaidi mtandao katika kanda ya kaskazini, na hii inatupa platform sisi kama Yas kuweza kukutana na wateja wetu wakubwa, lakini basically ni kushowcase teknolojia ambayo tumeleta Tanzania 5G katika maeneo yote makubwa ambayo strategically yako upande huu wa kaskazini. Lakini pia kama Yas tunaamini utalii ni sehemu ambayo tutakutana na wateja wetu wengi na tutaweza kuwapa huduma zetu nyingi vile vile. Asante sana.
Naitwa Grace Allen, nafanya mauzo na masoko Karibu Kili Fair. Napenda sana kuwakaribisha kuanzia tarehe 5 mpaka 7. Watu wote mnakaribishwa. Tunapokea familia, tunapokea watu ambao wana watoto, kuna sehemu ya kucheza, tunapokea watu ambao wamekuja tu kutembea na kuangalia. Kuna watu ambao wamepata ajira kupitia Karibu Kili Fair. Na pia katika siku za eventi tunakuwaga na watu ambao tunawachukua part time more than 100. Kwa hiyo tuna watu wengi sana ambao wanaweza kujipatia kipato kupitia Karibu Kili Fair. Kuachana na hilo pia tunaweza kutangaza nchi yetu kwa ukubwa na katika nchi mbalimbali. Kama ambavyo tulisema tuna event ya Karibu Kili Fair, lakini pia tuna event nyingine mbalimbali ambazo tunafanya Afrika na tunafanya bara la Ulaya.
Maonyesho haya kama haya ya utalii, hasa yanapotokea ndani ya nchi yetu ya Tanzania, yana manufaa makubwa sana kwa sababu gharama zake zinakuwa ziko chini kulinganisha na tunapofanya kusafiri kwenda kufanya maonyesho haya nje ya nchi. Kwa hiyo kimsingi sisi kama Watanzania, kama wana East Africa, kama wa Afrika, tunaweza kufanya maonyesho yetu kwanza kwa sisi kwa sisi, lakini pia kwa nje ya Tanzania. Kwa hiyo sisi tunawashukuru sana Kili Fair kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakifanya haya maonyesho kwa muda mrefu, na mwaka huu wameleta vionjo vipya vingi, wameongeza muda wa kufanya maonyesho, na sisi ambao ni watengeneza product mpya za utalii kama utalii wa michezo, utalii wa utamaduni, utalii wa jiolojia na utalii wa aina zote, kwa kweli tunajisikia furaha sana na tunaona ni ushindi kwa sababu wameturahisishia mambo mengi sana.
Kutoka Arusha ni mwanaspoti wako Asiraji Mvungi wa Radio 1.